Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101. Kama unavyoniona hapa nipo na wanandoa. Leo ndo ilikuwa siku ya mama yetu, mke wetu huyu hapa kutoka nje. So leo tumeamua kuja kuwatembelea, tujue mambo mawili matatu sana kuhusiana na mahusiano yao, wapi walipotokea na mpaka sasa hivi wameishia wapi, au sio? Nafikiri mpo tayari kusikia, so subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV 42101. So brother, ni aje?
Fresh mzima.
Mzuka.
Baridi.
Baridi. Sasa ndugu yangu unabonyeza simu mbele ya mke wako, usije ukaleta matatizo, ukaleta kesi.
I say amna itifaki inazingatiwa.
Au sio?
Yeah.
Ni habari yako?
Nzuri, niko poa,
Uko poa? Mbona uchangamki na leo ndo siku yako ya mahafali?
nachangamka,
Na unajisikiaje kwa hapo?
furaha.
Furaha. Au sio?
Ndiyo.
Alright. So kaka, kama tunavyokuona leo ni furaha, leo ni siku yako ya sherehe, amsha amsha kama yote. Kwanza first of all, kwanza watu wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Gerard Asumani, ila alimaarufu sana Alex au CK.
Okay, tungetaka kujua kuhusiana na CK kwanza, tuanze hapo kwa CK na Alex. Au majina yametokana na nini?
Majina yametokana na uchezaji wa mpira na ili CK limetokana na kundi la Mwenda Boys, na maana kwamba mimi ni Mshimwenda, kwa hiyo ni jina ambalo niliona linaweza likapendeza wao kwa wakaniita.
Okay, kwa hilo ni kama nickname au sio? Ma nickname. So okay, tukitaka kujua majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa APOLINA Fadhili.
APOLINA Fadhili. Wewe ni wa kutokea jimbo gani? State gani?
Sisinari.
Cincinnati. Cincinnati na hapa ni masaa mangapi?
1.5.
Wow. Kijana yuko vizuri sana. So Biggie, tungetaka kujua kuhusiana na hapa tupo kwenye sherehe yako, si ndio? Na leo ilikuwa mahafali yako na siku ya mke wako kutoka nje. Kwanza first of all, tungetaka kujua wewe na APOLINA mlikutana wapi?
Mimi na APOLINA tulikutana kwao au nilimkuta kwao. Yeah.
Na ulikuwa unaenda kwao kwa shughuli gani? Kwa sababu hatujui inakuwaje kwaje tumefika mpaka kwao ndugu yako. Hebu tuambie, tupe mkasa.
Kwao nilikuwa nafika kwa sababu kakake alikuwa rafiki yangu kuanzia utotoni, na maana kwamba Afrika hadi huku Marekani. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyokutana naye kwao kwa sababu ya kakake ni rafiki yangu sana sana sana.
Kaka yake na shemeji ni rafiki yako?
Yeah. Mapema sana.
Lakini kwa watu wengine wanasema labda yani kwa mfano wewe ukiwa rafiki yangu, dada yangu, mimi ni dada yako, ilikuwaje wewe ukamchukua dada yake?
Hauwezi ukazuia mahusiano yawepo, ina maana kwamba hisia. Kwa hiyo kwa upande mmoja anaweza akawa dada, kwa upande mwingine sio dada, kwa sababu sisi ni vijana. Kwa hiyo kipindi ambacho nilikuwa najuana na kaka yake sikuwa najuana naye. Ina maana kwamba sikuwa nafahamu kwamba alikuwa na dada, mambo kama nayo, lakini alivyokuja huku Marekani I say ndo nikafahamu, kwa sababu unajua maisha ya Afrika sio lazima ujue rafiki yako ana dada zake, ana watu wangapi kwenye maisha, mambo kama nayo. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba kaka yake alitangulia kuja huku USA au vipi? Au alikuja wapi?
Amna kaka yake hakutangulia kuja kuja USA, lakini alikuwa mtu wa kutoka toka kambini, anatoka kambini anaenda Dar, Kigoma, mambo kama nayo.
Okay.
Yeah.
So okay, tukitaka kujua sasa kuhusiana na siku yako ya kwanza kumuona mrembo wetu, dada yetu au tumuite shemeji, kwa sababu ni shemeji yetu au sio? Shemeji yetu. Ilikuwaje kwaje na ulipata mshtuko kiasi gani?
Sikupata mshtuko wote ule kwa sababu ni jambo la kawaida, na niseme kwamba kuna wanawake ambao nishaga kuwaona ni wazuri kwa jinsi alivyo, na kuna wengine ambao anawazidi yeye, lakini sio swala la kushtuka kwamba nimemwona ndo nishtuke. Hapana, niliona kawaida tu kwa sababu mimi ni mwanaume najielewa, nilihudhuria vikao.
Au sio? Au ulihudhuria vikao. Alright, tunakuja kwako, turudi kwanza kwa shemeji. Hebu Uonekane kabisa kwenye kamera kule. Ngoja nirudi nyuma kidogo. So shemeji, kipindi Bigi hapa anafika nyumbani kwenu, wewe ulimuona?
Ndiyo.
Ulimuona?
Ndiyo.
Na kipindi anakuja wewe ulikuwa unamtambua kama nani?
Kama rafiki ya kakaangu.
Kama rafiki ya kakako. So baada ya yeye kukuona ilikuwaje kwaje? So ulianzaje sasa kupata connection na yeye mshikaji hapa? Hebu funguka bwana. Hapa ndo nataka tujue ukweli, eh?
Ya, alifika nyumbani turu nyingine. Ndo akaniambia anahitaji mazungumzo na mie.
Na wewe kipindi rafiki wa kaka yako anakuwa anataka mazungumzo na wewe ilikuwaje?
Muulize.
Nataka wewe tuambie, yeye ashatuambia kwa kiasi chake. Inabidi na wewe sasa utuambie.
Ya, ndo akaongea na mie, nikamsikia jinsi ambavyo ameongea.
Okay, kwa mara ya kwanza kabisa rafiki wa kaka yako anakuja anakuambia bwana, mimi nataka niongee na wewe. Jo, aliku text labda ilikuwa kwenye simu au mlikuwa live live kabisa face to face?
Kipindi alifika nyumbani kwa sababu ya kakaangu. Ndo akakuja sasa kwa sababu yangu aongee na mie.
Alikuja kwa sababu aongee na wewe kwa next time. Na mlikuwa mshakuwa na mawasiliano kwa sababu mwanaume tu aweze akafika kwenu na akuja kwa labda kama mawasiliano hivi kwa sababu asije akachomesha mafuta.
Ndiyo.
Na namba zako yeye alizitoa wapi?
Muulize.
Kwa hiyo ina maana alianza kutext kwa namba kwamba nakuja au sio? Mshikaji. Haya, nakuja kwako. Hebu tuambie kwanza namba za shemeji wewe ulizitoa wapi?
Namba za mke wangu blaza, unafahamu sisi ni vijana sisi ni vijana, na unajua kama nilivyokuambia kakake rafiki yangu mkubwa sana kuanzia utoto.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ninaweza nikawa rafiki yako alafu unajua tabia zangu mimi ni tabia mbovu, na nikitaka kuchukua namba za dada yako hauwezi ukataka kufuatana na tabia zangu mbovu.
Bob.
Lakini kwa sababu kakake alijua kwamba mimi ni kijana ambaye najiheshimu, mstaarabu, mpole, nini, mcheshi, mambo kama na hayo, akaona huyu bwana huyu anafaa kabisa. Nikachukua kope hiyo
Kwa hiyo ina maana kwamba namba ulizichukua kwa kaka yake.
namba nilichukua kwa kaka yake, alafu ndo nikamtext mara pili nikamwambia mimi nafika home hapo.
Right. Na kipindi unachukua namba kwa kakake, kakake alijua kwamba unampenda dada yake au ulikuwa unafikiri labda tu kama dada?
Mimi nichukua namba, nina imani kwamba mwanaume yote ambaye ana akili timamu alikuwa ameshaelewa kwamba kijana huyu anamtaka sister. Ila sikumwambia kwamba mimi bwana namtaka dada yako, nimwambia tu mimi nipe namba za sister. Mwanaume akanipa namba, lakini alielewa.
Hakuweka kipingamizi chochote?
Hamna.
Amna wala hata kukuuliza maswali labda ndugu yangu labda kutania nini, ndugu yangu nini nini vitu kama hivyo.
Yani ile tu mitaani tu najua kwamba nitakupa namba za dadangu, lakini sitaki kumchezee 1 2 3, lakini mambo ni gay, ni gay au mambo kabisa.
Yani ana mambo mengi sana.
Hamna mambo mengi.
So hebu shemeji kwanza tunaachana na kijana wetu tuje kwanza kwako. Hivi lakini una uhakika kabisa kaka yako unavyomtambua kaka yako, rafiki yake huyo, anaweza kamgea namba zako lakini kirahisi rahisi kama hivyo?
Hapana, hapo ameongea uongo.
Ameongea uongo.
Ya.
Ina maana kwamba namba hajatoa kwa kaka yako.
Ya.
Inabidi atuambie alipotoa namba zake, si ndio?
Inabidi aongee ukweli.
Lakini yeye hajawahi kuambia kwamba ametoa namba wapi.
Bado.
Kaka. Sasa hapo bora unatuongopea ndugu yangu. Wewe namba ulizitoa wapi sasa shemeji yake?
Unajua blaza, jasho yote hii na kuna watu waniangalia. No.
Wewe tuambie kwanza namba umetoa wapi?
Sasa kwa jasho yote hii blaza, mimi nakuongea uongo kweli?
Shemeji, wewe una uhakika kabisa lakini ametoa namba huko.
Hapana, ameongea uongo.
Ameongea uongo, si ndio? Umeongea uongo ndugu yangu.
Ndevu hizi unaziona, kwa nini nidanganye? Lakini
Hebu tuambie kwanza hebu tuambie kwamba namba umetoa kwa nani? Namba za shemeji umezitoa kwa nani? Kwa sababu yeye amekataa, amekanusha.
ase, unajua
Hebu tuambie kwanza ukweli, funguka ukweli. Si ndio?
blaza, kiukweli unajua mwanamke awaambie tu ukweli, awaambie ukweli kwa sababu ukweli kuhusu namba.
Ukweli gani?
Mimi namba nichukua kwa kaka yake.
Shemeji.
Hapana.
Namba hajachukua kaka yako.
Ndiyo.
Wewe unahisi atakuwa amezitoa wapi?
Mimi sijui, nasubiria aongee na mimi nisikie.
Unasikia huko? Hajui.
Sawa sawa blaza, unajua kuna kitu kimoja ambacho labda aweze akafahamu. Namba nilizipata kwa watu wawili.
Na kakake alikuwa mmojawapo, lakini kwa mtu ambaye anafahamu kwamba yeye nilipata namba ndio ambaye nitakwenda kusema hapa, au sio?
Lakini yeye amesema kwamba kaka yake hapo, kaka yake amekataa.
Sasa hiyo kakake alikuwa afahamu. Sasa ndo mimi nikaongea hapa, unaona. Ila niseme kwamba namba nilipata kwa dadake mkubwa yupo Kanada, anaitwa Fatu.
Dada yake mkubwa, dada yako anaitwa Fatu.
Yeah.
Anaishi Canada.
Ndiyo.
Una uhakika labda kijana kweli alikuwa na ujasiri wa kuongea na dada yako kiasi hicho mpaka akaomba namba?
Sijui, atuelezee vizuri tuelewe.
Labda hapo unahisi kwamba kuna bado sana haijakaa.
Bado.
Kaka, mke wako bado kabisa hajakubaliana wewe.
Niliongea na dada yake kipindi alikuwa Afrika, dada yake. Ya, kwa sababu kama alivyoambia kwamba alinichunguza kwa siku 3, ina maana kwamba niligharimu muda sana wa kupata namba yake. Mimi nilifanya zaidi ya siku 3 kupata namba yake.
Kwa na wewe, lakini ulikuwa kwa nini wewe kumfuata yeye mwenyewe ukamwomba namba yake direct? Na wakati ulikuwa unafika kwao na mlikuwa mnaongea.
Blaza, tofauti upo mwingi sana kwenye kupata mwanamke, kwenye kuchukua mwanamke. Unajua mwanamke mzuri kama na huyu blaza, hauwezi ukaenda tu dada nisaidie namba, hauwezi ukaenda hivyo mwanangu. Si unaona jinsi alivyo mzuri blaza.
Yeah, tunaona.
Kwa hiyo niliona mbinu nzuri kabisa ni mbinu ya dada yake. Alafu tena yeye dada yake bana, mwanamke alikuwa mgumu sana. Sijui, yani sielewi kabisa. Yani nimeshukuru Mungu nimempata. Alikuwa mgumu sana huyu mwanamke.
Sasa ulishawishije labda kupata namba kwa dada yake?
Niliongea dada yake kwa sababu mimi nikwambia mimi ni mwaminifu, mpole, mcheshi, ina maana kwamba nina busara na hekima. Niliongea dada yake vitu vingi sana vya kumshawishi, kwa sababu kipindi nataka kuongea naye alikuwa kwenye mahusiano, auambie ukweli tu.
Alikuwa kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano,
Kuna vitu bado vinazidi kuja kuja. Kuna vitu bado vinazidi kuja kuja. Okay, shemeji. Alikuwa kwenye mahusiano.
alikuwa kwenye mahusiano.
Wewe na bado wewe inawezekana umemngoa.
Mimi nimemchukua kwenye mahusiano. Awambie ukweli.
Haya sasa shemeji. Kijana kaongea ukweli. Ulivyoona text kwenye simu yako kwa mara ya kwanza, kijana, kwanza ilikuwaje kwaje?
Niliona ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. Na wewe ulimjibu text yake baada ya siku ngapi?
Kama siku 3 hivi.
Siku tatu. Rafiki wa kaka yako kweli, kwa nini siku tatu?
Hii ni Marekani, kila mtu iko busy sana.
Ina maana kwamba ulikuwa unaiona lakini ulikuwa unapuuzia, au ilikuwa ni kwamba tu ulikuwa uoni kabisa?
Nilikuwa busy na kazi.
Kwa hiyo ulikuwa uingi kwenye WhatsApp au alikutext kwenye hi message?
Ni WhatsApp.
Kwenye WhatsApp ulikuwa uingi WhatsApp?
Nilikuwa busy na kazi.
Shemeji, ulikuwa busy na kazi au ulikuwa unaona ukapuuzia kwanza?
Nilikuwa busy na kazi.
Ulikuwa busy na kazi. Kwa ulikuwa hujaona kabisa text yake. So, hebu tuambie kwanza kidogo, baada ya wewe kukutana na kumuona yeye hapo mara ya kwanza, ulihisi kwamba anakuja kwa nia kutongoza au ulikuwa fikiria labda kuna mambo mengine?
Hapana. Nilijua kama kuna vitu ambavyo nataka tu aniulizie.
Nakuulizie. Kwa rafiki wa kaka yako sasa, mshikaji CK alipoanza kuingiza connection za wewe na yeye kupendana, wewe kwanza ulipokeaje hiyo swala?
Nilimchunguza kwanza.
Ulikuwa umeshamfia mfia nini au
Hapana, nilimchunguza kwanza.
ulimchunguza kivipi?
Kwa vyovyote.
Wewe sasa kama ulimchunguza ulijuaje kama yeye ni kijana mstaarabu wala nini?
Niliulizia kwa marafiki zake.
Marafiki zake ulikuwa tayari ushakuwa na urafiki na marafiki zake?
Kuna baadhi wamoja nimeambiwa.
Kweli?
Yeah.
Sasa namba za marafiki zake ulizitoa wapi?
Mimi ni mfanyabiashara sana.
Shemeji, sitaki kuingiza masuala ya biashara kwenye hili swala. Biashara inahusiana vipi na marafiki wa rafiki yako?
Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nauzisha majezi. Sasa kuna baadhi walikuwa posti posti. Yeah.
Kwa wewe ulivyoenda kumuuliza labda rafiki yake mmoja, ulienda kumuuliza kwa itikadi gani? Labda ulienda kumuuliza vipi? Hebu tuambie wazo ulivyoenda kumuuliza yule rafiki yake.
Mimi nilimuuliza, lakini sio si mpaka niwaambie kiundani.
Unatakiwa tuambie kiundani zaidi ili watu tujue, ndio? Unatakiwa tuambie watu wanatakiwa wasikie, watuambie tunataka tujue ukweli, funguka ukweli, hapa ni muda wa ukweli kama kawaida. Ni 42101.
Nilimuuliza tu kawaida tu na akanijibia, na sikumuuliza huyo, niliendelea kuuliza watu wengine.
Hiyo inakuwa ni kawaida yako labda mwanaume akitaka kukutaka labda unaanza kuchunguza chunguza mambo mengi au vipi?
Ya, unajua inabidi kwanza mtu achunguze mtu ndio anajua kama huyo mwanaume ni sahihi kwake au vipi.
Yes, na yeye kama rafiki yake wa kwanza ulivyomtext alikwambia vipi kuhusiana na tabia za kijana?
Alisema yuko poa.
Ako poa. Kwa hiyo kofia labda ataenda kumfikishia taarifa kwamba ameshaanza kuchunguza huko.
Hapana.
Okay, so ilikuchukua muda gani labda kumuelewa sasa kijana?
Baada ya wiki 3.
Baada ya wiki 3. Kwa hiyo ina maana kwenye wiki 3 ulikuwa bado unamchunguza au sio?
Ya.
Wiki 3. Una uhakika kabisa ulikuwa unamchunguza au ulikuwa tu ni mambo ya wanawake kama kawaida?
Nilikuwa namchunguza.
Na ulivyogundua kwamba yuko simple ndo ukaamua kumkubalia.
Ndio.
Na mahusiano yenu labda unakumbuka yamedumu kwa muda gani?
Mahusiano yetu ka miezi 8.
Ah, kijana yuko faster sana. Ah, kweli miezi 8.
Yeah.
No, okay, tunarudi kwako. Ah, kaka. Hebu turudi kwanza kwako. Miezi 8 mahusiano ndugu yangu. Okay, kabla tusijaingia hapo kwenye miezi 8, tuanze kwanza hapa kwa marafiki zako wewe ambao yeye alikuwa anawaulizia. Je, walikufikisha taarifa kwamba Peace yule, kwa sababu nafikiri si wanaume tunaambianaga kwamba mimi kuna mtoto namfikiria fikiria na namfukuzia fukuzia. Kwa nafikiri marafiki zako kama walikuja kwako, wewe marafiki zako walipata taarifa kutoka kwake, ina maana walikuja kukuambia wewe. Kwa vipi kwanza mashikaji walikuambia au vipi?
Ni lazima waniambie mashikaji kwa sababu unajua ni mashikaji. Na mimi waga sinaga mashikaji wanafiki. Haya, kwa hiyo walinielezea wakaniambia kwamba bana, tumeshamuelezea wifi na kwa hiyo wifi ni pisi kali. Kwa hiyo mambo kama nayo.
Kwa hiyo wewe marafiki zako baada ya shemeji yangu kuwa text labda kuambia kwamba kuwaulizia kuhusiana na tabia zako, kabla hawajakujibu walikuja kwanza kukutonya, hebu bwana mshikaji kuna 1 2 3, au ilikuwaje? Au walifanya tu ki ushikaji ushikaji,
Walikuja kuniambia kwa sababu wasingeniambia singejua jinsi gani ya kujitetea kwenye hatua ifuatayo.
au sio?
Kuniambia.
Walikuja kwanza kukutonya na wewe ukawaagiza nendeni mkafanye hivyo,
Sikuagiza, niwaambia basi hivyo jinsi mlivyoniambia basi fresh, mimi nitaongea naye.
au sio? So okay, kabla hujaanza kudeti na shemeji yetu, labda ulikutana na mwingine PC ndo ukamuona uka change mind au ilikuwaje?
Hilo ni swali ngumu ambalo lipo chini ya kapeti.
Ndugu yangu. Tuambie kwanza, tuambie kwanza ukweli ndugu yangu. Hapa hamna mambo ya kuficha kitu chochote. Shemeji, huyo asije akakuona kwa huyu, hebu tuambie kwanza.
Ni swali ngumu ambalo lipo chini ya kapeti
Lakini za ndani ndani, sasa hebu tuambie za ndani ndani.
za ndani ndani, na maana kwamba mwanaume akishasema jambo lake na akisimamia msimamo waga abadiliki. Kwa hiyo nimesema kwamba lipo chini ya kapeti.
Ndugu yangu, hebu funguka kwanza kidogo ndugu yangu. Tufunguke kwanza kidogo.
Ya, unajua kiukweli niseme kwamba sisi ni wanaume au mimi ni mwanaume, na unajua siwezi nikawa tu mwanaume wa kuwa na mwanamke mmoja ndipo pale labda kuna wanawake ambao labda nilikorogana nao, nikiachana nao kwa uzuri ndo nibaki hivi single. Hapana, ina maana kwamba hapo nyuma nilikuwa na mtu au mwanamke tuseme kwa lugha nyingine.
Na vile vile ningetaka kujua kuhusiana na wewe, ni kigezo gani ambacho kinachokufanya labda kukaa na mwanamke kwenye mahusiano?
Kigezo tu ni uaminifu, ni uaminifu na kusikilizana basi.
Okay, na labda tunaweza tukachukua mfano labda PC aliyepita na shemeji yetu, nani ambaye alihudumu sana kwenye mahusiano na wewe
Hilo ni swala la kusema kwamba aliyedumu ni zaidi
zaidi? Ni nani alihudumu zaidi sana kwenye mahusiano na wewe ni nani
aliyepita, mdogo wangu aliyepita.
aliyepita? Na kwa nini huyu imechukua tu miezi 8 ukachukua mzigo?
Unajua mimi nilikuwa nimeshakuwa na mawazo ya kuchukua jiko, alafu kuna vitu ambavyo vilipita hapo katikati ikatuma kwamba nisiende kuchukua yule ambaye aliyepita au kuoa ambaye aliyepita. Lakini baada ya hapo moja kwa moja nikaja kwa Kwa bindada mnayemuona hapo ndo nikachukua moja kwa moja kwa sababu mawazo alikuwa ameshakuwa kichwani.
Okay, kipindi unamdeti huyo mwanamke aliyepita kwanza, ulikuwa bado hujakutana na bimdada hapa au vipi?
Kipindi tulikuwa tuna date na mwanamke aliyepita nilikuwa tu niko naye tu ya.
Ulikuwa
Bado sijaanza kudate naye huyo. Yaani nilikuwa na yeye tu.
lakini ulikuwa ushamuona huyo bimdada?
Hapana.
Ulikuwa bado hujamuona. Kwa hiyo ina maana ule ulidate naye na mkaachana, ulikuwa bado hujakutana na
Niko bado sijakutana naye huyo.
kweli 100% ndugu yangu.
Yeah.
Ah. Okay.
Kuchiti.
Hamna kuchiti.
Hamna kuchiti mwanangu.
Kikao ulihudhuria
Nilihudhuria kabisa, nilihudhuria, lakini kwa upande wangu hamna kuchiti.
kabisa. Mwanaume hakuna kuchiti.
Wanasemaga Gaspar anakuimbia je mafu je mafu je mafu. Kwa hiyo anayekuwa na kitu mamu ataelewa hilo jambo hilo.
Au sio? Right. Shemeji, turudi sasa kwako. Au sio? Kitu gani ambacho sasa kilikushawishi zaidi sana kwa mshikaji? Nafikiri wanaume wengi walikuwa nakugongea gongea hodi, lakini kwa mshikaji, au ni kwa sababu ni rafiki wa kaka yako, kwako wewe ilikuwaje?
Ilikuwa poa.
Hebu tuambie kwanza, kitu gani ambacho ni kigezo gani ambacho ulikichukua sasa kwa mshikaji, kwa sababu naamini kwa akili zangu sio yeye tu alikuwa anakugongea gongea hodi, naamini walikuwa ni wengi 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 wanatafuta nafasi. Sasa bahati nzuri kijana akabahatika kuchukua jiko. So kwako sasa ulichukua kigezo gani labda kwa kumkubali kijana?
Maana niliona iko sahihi kwangu.
Au alikuwa anakuperemba sana au anakuonga sana?
Hapana.
Hapana.
Aongee ukweli.
Ongea ukweli.
Aongee ukweli, mwambie aongee ukweli.
Ongea ukweli. Yaani kuna kitu labda hajakiweka sawa.
Aongee ukweli, aongee ukweli.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu unatuficha shemeji. Hebu tuambie, jisikie huru, hapa ni nyumbani kwako sasa hivi. Uweke kigezo, tuambie. Ongea ukweli. Kijana anasema ongea ukweli.
Kwa matendo yake tu ndo maana nimemkubali.
Matendo yake, lakini si unaamini kwamba vijana unaweza uka act labda mtu mwema ile ya kupate. Sasa kwako uliona vipi?
Maana kulikuja utofauti na wengine wanaume.
Wengine walikuwa vipi na yeye alikuwa vipi? Hebu hapo hapo tunataka utuambie. Wengine walikuwa vipi na yeye alikuwa vipi?
Yeye alikuwa poa.
Wale walikuwa vipi?
Alikuwa vibaya.
Eti
Walikuwa vibaya tu. Yeye aongee ukweli hapo.
hao hawajui kutongoza vipi?
Yaani hawaambii ukweli, hawaambii.
Tuambie ukweli au vipi? Wale walikuwa hawajui kutongoza maybe labda kijana au kijana alicheza nafasi nzuri.
Mimi nasema alikuwa poa kwa sababu gani? Mwanaume ambaye anakupenda anafikaka nyumbani. Yeah.
Lakini si unajua ni mtoto wa mchungaji. Kufika nyumbani ni kawaida hiyo.
Hapana, sio kawaida kwangu.
Sio kawaida kwako. Ina maana wewe hujawahi kupata mtu wa kufika, mshikaji wa kufika nyumbani kwenu?
Niliwahi.
Uliwahi? Sasa yule vipi ilikuwaje?
Hakuwa serious. Hakuwa serious. Hakuwa serious. Unajua nikwambie kitu Nikwambie kitu unajua, kwa sasa wanawake wengi wanapenda wale wanaume ambao wanavaa sana nini, alafu hao ambao wanavaa hao ndio wa kwanza wa maharibifu, waharibifu.
Ndio. Kwa ina maana yule mshikaji vipi?
Ina maana kupendeza au kuvaa vitu vya samani sio mahusiano au sio kupenda. Na sio kupendwa.
Lakini anasema kwamba kuna mtu ambaye alitangulia ambaye alikuwa ashamfikisha nyumbani kwao.
Hakuwa serious tu, hakuwa serious.
Alikuwa yupo serious.
Hayupo serious.
Sasa wewe mbona wewe kwako unajigamba sana kwa sababu umeshamiliki mjengo?
Nimeshamiliki tayari mwanangu.
Au sio?
Hicho chombo tunamuona.
Wewe ilikuwa hebu tuambie kwanza experience yako ya wewe kufika nyumbani kwa mkao na mwanamke kwa ajili ya kuenda kumchumbia.
Unajua mimi ni mtu wa watu, na mimi ni mtu ambaye nilizoea kuishi na watu wengi, na maana kwamba kwenda kwa mtu au kwa watu ni kitu ambacho maishani mwangu mimi nilikizoea kuanzia Afrika, na maana kwamba ule ujasiri ninao na nataka niende kwa fulani nafika. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti niende kwa fulani na ogaoga, hapana. Yaani niwe mtu ambaye simfahamu, nimfahamu, lazima natimba na nitakuwa naye kama mtu ambaye sijawahi kuonana naye.
Unatimba. Kwa hiyo maana wewe kipindi kijana anaku approach ulikuwa kwenye mahusiano, ndio?
Hapana.
Aongee ukweli, aongee ukweli.
Ongea ukweli. Tuambie ukweli shemeji. Ulikuwa kwenye mahusiano?
Hapana.
Sasa mbona anasema kwamba ulikuwa kwenye mahusiano?
Ni vyake.
Lakini sio kweli kwamba ulikuwa upo kwenye mahusiano.
Sio kweli.
Ulikuwa upo kwenye mahusiano. Sasa wewe kijana umejuaje kama yeye alikuwa kwenye mahusiano? Kwa sababu yeye amesema sio kweli, amekanusha.
Blaza, kuna mtu wake ambaye alikuwa kwenda kwenye mwezi. Nikizani unaweza kumfahamu.
Kweli kabisa.
Si unaona anatingiza kichwa.
Unamkonyeza shemeji, tumekugundua. Unamkonyeza. Haya, hebu tuambie. Kipindi kijana anaku approach ulikuwa upo kwenye mahusiano, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa upo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ina maana yeye alikuja ku approach upo kwenye mahusiano. So
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.